Hali gani mtazamaji wa BMTV Tanzania? Taarifa tuliyonayo ni kutoka wekundu wa Msimbazi Simba, Simba Sports Club. Ibana, bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club ikiongozwa na Salim Abdalla Mhene maarufu kama Try Again leo wameketi na kujadili mambo mbalimbali, lakini katika udadisi wa mambo yapo mambo mbalimbali ambayo yameweza kuwasilishwa mezani katika kujadiliwa na bodi hiyo. Moja ya mambo ni swala la mwenendo wa klabu ya Simba na matokeo, ikiwemo ugumu wa ligi. Wenyewe wanasema ligi ni ngumu. Pia jambo la majeruhi katika klabu ya Simba limejadiliwa pia, ila pamoja na yote katika benchi la ufundi pia, kwa maana ya kwamba kocha idara ya ufundi pale Simba Sports Club. Mjadala ni kitu kimoja, lakini maamuzi ni kitu kingine. Sasa sisi BMTV Tanzania tumekudokeza tu hicho kwamba mjadala ni mkali na maamuzi mbalimbali yamefikiwa, lakini utekelezaji unakwenda kuanza hivi karibuni. Unajua kwamba mambo mengi yameendelea kujiri kulingana na mwenendo wenyewe wa ligi. Simba wako nafasi ya tatu hivi sasa hivi. Ni mjadala mzito na mabosi hao wanatamani kwamba Simba akae kileleni kwa mwenendo na usajili uliofanywa. Wanaamini Simba bado ni kikosi bora, ingawa wananchi nao ukiwapita leo kesho wanapindua, na ujue kwamba bado wana michezo mkononi. Rambaramba nao Azam FC hawako nyuma, wanawatenganisha hawa majayanti wawili Simba na Yanga. Je, katika hizo mbio za mafarasi wakubwa hapa nchini, nani atatoboa kuchukua taji la ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara msimu huu? Bwana, endelea kufuatilia BMTV Tanzania, tutakujuza mengi katika soka la Bongo. Tufuate Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la BMTV Tanzania.